Siku moja baada ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kupokea taarifa kutoka kwa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ya kuzuia usambazaji wa video ya wimbo wa wasanii wawili kwa maana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu juu ya wimbo wao maarufu wa Mtasubiri Sana. Msanii Zuchu kupitia kurasa yake ya Instagram ameandika ujumbe ufuatao. Kupitia kurasa yake hiyo ameandika barua ya wazi kwa mamlaka hizo husika akisema maneno yafuatayo: Ni matumaini yangu mpaka sasa kila mtu anafahamu kuwa video ya wimbo wetu pendwa Mtasubiri umesitishwa kuonekana kwenye vyombo vya habari nchini kwetu. Nimeona bora nianze moja kwa moja kwenye mada husika. Jana nilipokea taarifa hizi kupitia mitandao kama nyinyi tu mashabiki zetu kwamba wimbo wetu unapigwa marufuku sababu tajwa kuwa inaleta ukakasi kwenye jamii husika, mwisho wa kunukuu. Awali ya yote niseme kuwa kama msanii nilitumia ubunifu kukaa chini na mwongozaji wa video yetu takriban siku 4 kuunda story ambayo kwa utashi wangu na heshima nilionayo kwa dini zote na madhehebu yake sikuona huu ukakasi unaongelewa hapa. Nafahamu si kila kazi ya kisanaa itamfurahisha kila mtu, lakini kuvunjia heshima dini si kitu ambacho kipo ndani ya weledi wa kazi yetu, sababu tunafahamu fika tunao mashabiki wa dini zote na kulinda hisia zao ni moja ya nguzo kuu kwenye mziki. Hatuweki matabaka. Ifahamike kwamba mimi ndiye nilishuti hiyo scene ikinitaka kuwepo kanisani nikiwa nafanya mazoezi ya kwaya, sio misa, ni mazoezi ya kikwaya nikiwa nimevalia joo lenye stara. Kanisa hili lipo Kisarawe, na kabla ya kushuti masista walitukagua na kusikiliza kwa makini stori yetu na kuridhishwa nayo, ndipo hapo tukapewa ruhusa ya kushuti. Naomba nielekeze malalamiko yangu kwa mamlaka husika BASATA, walezi na wazazi. Nimeambatanisha video na movie baadhi ambazo zimetoka kabla ya Mtasubiri. Vipi hizi hazina ukakasi? Lakini ni jamii ipi hiyo iliyoleta malalamiko mpaka nyie kufungia video iliyogharimu muda wa siku 4 na pesa nyingi za kuishuti tena mkaifungia bila hata kutaka kusikiliza utetezi? Mtasubiri video ni ya kawaida sana, a very innocent street story. Naumia sababu hii inaenda kudumaza sio tu mziki ila tasnia nzima kwa ujumla. Hayati Baba wa Taifa alisema utii ukizidi uzaa uoga, uoga uzaa unafiki na kujipendekeza, mwisho wake umauti. Huu ndio umauti wa tasnia hii unapoanzia. Inaendelea. Ni maneno yake Zuchu kupitia kurasa yake ya Instagram akiwa ameandika barua ya wazi kwenda kwa BASATA pamoja na TCRA, ikiwa ni siku moja tu tangu kutoa taarifa ya kusitisha wimbo huo wa Mtasubiri Sana ambao pia ameshirikiana na msanii mwenzake Diamond Platnumz. Mchanganya video anaitwa Edwin TZA, mimi naitwa Mika Ndaba. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.